Asante kuangalia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel.
Channel. Na mafunzo hayo unapata kupitia Yagomba TV. Hakikisha umesubscribe. Na leo hii kwa uchache nitaji kuweza kufundisha wewe mfugaji mambo kadhaa kuhusu ufugaji. Nimekuwa na semina mbalimbali ambao naingia kwenye Yagomba TV watakuwa wameziona. Nilikuwa na semina za mafunzo ya ujasiriamali katika baadhi ya maeneo mengi ambazo video zote nimeziweka humo. Kuna semina zingine nilikuwa na watu zaidi ya 300, 400. Kwa hiyo zote video ziko humo Yagomba TV. Ukiangalia Yagomba pekee TV utaweza kuona mafunzo ambayo nilikuwa nayatoa. Lakini leo hii nimesema nikumbuke niweze kukufundisha kitu kidogo. Vipo vitu vingi sana vya kufundishana ambavyo vingi nimeviweka kwenye Yagomba TV. Na utakapo subscribe hakikisha kwamba umeweza kusubscribe kwa sababu utapata mambo mengi sana ambayo huwa nayaweka. Yagomba TV leo hii mtazamaji, ambacho leo hii kuna wafugaji wengi ambao wanafuga, mtazamaji wa Yagomba TV, lakini hawajui taratibu za kuweza kuzifuata ili kuweza kufuga na kuwa wafugaji wazuri. Kwa hiyo ni moja kati ya changamoto ambayo kuta wengi hawafahamu. Lakini nikasema hebu ili mfugaji wa aina yoyote uwe na uwezo na hali nzuri ya ufugaji na huo ufugaji wako uwe na tija kwa wewe na maisha yako, lazima uweze kufuata kanuni zifuatazo ambazo zitakusaidia ili uweze kuwa mfugaji mzuri. Kanuni ya kwanza, inachotakiwa wewe ufanye ufugaji kama sehemu yako ya maisha, kwamba hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo ukifanya kama kazi nyingine na ukadili nayo, hiyo inaweza kusababishia mfugo unaofanya au kazi unaofanya iwe ina faida. Kwa hiyo lazima ufanye kazi ya ufugaji kama kazi. Watu wengine ufugaji kwa sababu fulani anafanya kazi hiyo, basi naye anataka kuiga afanye. Hiyo ni moja kati ya changamoto. Kwa hiyo unakuta hafuatiliki vile. Kwa hiyo lazima ufanye iwe sehemu ya maisha yako. Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unapaswa ufahamu, mtazamaji wa Yagomba TV. Lakini vile vile pia mtazamaji wa Yagomba TV, kitu kingine ni lazima upate ushauri. Upate ushauri na elimu kama hii tunaitoa kupitia Yagomba TV. Kwa lazima utafute wataalamu mbalimbali ambao karibu yako, ama kama mimi pia unaweza kunitafuta vile vile, pia naweza kuelekeza kile ambacho nilicho nacho unaweza kukipata. Kwa hiyo lazima utafute wataalamu ili waweze kusaidia ufanye nini, hatua zipi uzifuate ili kitu chako kiwe kina faida. Hiyo ni jambo lingine. Lakini jambo lingine, ili uweze kupata manufaa mazuri kabisa katika ufugaji, lazima uwe msafi kwenye banda la kuku. Lazima uwe msafi sana. Na ukiwa msafi, maana yake ni kwamba magonjwa kadhaa ambayo ni nyemelezi yanaweza akapata kuku kulingana na uchafu hayatakuwepo tena. Kwa hiyo lazima uwe msafi sana. Kuku wanahitaji usafi wa hali ya juu. Kama sisi binadamu tunakuwa tunahitaji usafi, basi na kuku wanahitaji usafi. Kwa hiyo lazima ufuate taratibu hizo. Yako mambo mengi, lakini kile pamoja pia na kuchagua kuku na ambayo ni mbegu nzuri lakini yenye kizazi ambacho kinachoendelea. Sasa tutegemeana ni aina gani ambayo kuku nao. Kwa mfano labda unaweza kuwa na kuku kwa ajili ya mayai tu. Vizazi vile haviwezi kupatikana kwa ajili ya mayai tu. Kwa mfano wala kisasa hauwezi kupata kizazi vingine kwa sababu watakuwa wanakutagia mayai. Ukishamaliza kutaga basi biashara imeishia hapo. Lakini kuna kuku wa aina nyingine ambao wenyewe ni kuku wa kutaga na kuweza kutotoa vifaranga. Kwa hiyo lazima uchague ni mbinu gani au namna gani ya kuweza kusaidia kuweza kupata kizazi ambacho ni kizuri ambacho kitakaweza kuendeleza kufanya mtaji wako uwe mkubwa. Kuna baadhi ya kuku ambao wana tabia tofauti tofauti, wapo ambao wanaweza kuzaa sana, wapo wengine hawawezi kutaga sana mayai mengi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo lazima uwe na uchaguzi sahihi wa kitu ambacho unataka kukifanya. Lakini sio hivyo pia, kuna mambo kama mfugaji pia unapaswa ufahamu kwamba unapaswa uwe, kuna wadudu hawa, kwa kinga wa wadudu. Kuna mfano kama viroboto, utitiri na kadhalika. Kwa wadudu ambao ni hatari sana kwa kuku. Kwa mfano kama kuku akimwona mende atamla, akimwona nyoka anaweza akapambana naye, japo nyoka sio mdudu, akimuona nge atamla, akimuona sisimizi anaweza akamla kama ni mkubwa mkubwa, lakini kama ni mdogo mdogo hawezi. Lakini vitu kama viroboto, utitiri pale huwa anakwama. Kwa hiyo unapokuwa ndani ya banda, tafadhali jaribu kushughulikia. Kwa hiyo lazima uweze kukinga wadudu hao wasiweze kuingia ndani ya banda. Hivyo ni baadhi ya vitu. Lakini vile vile pia ili uweze kupata faida mfugaji, chanjo. Kuna chanjo ya mdondo lazima uwape at least kwa kila baada ya miezi mitatu unaweza kuwapa chanjo ya mdondo.
Ni chanjo ambayo inazuia ugonjwa wa kideri au ndondo. Nafikiri unajua Newcastle inazungumzia. Kwa hiyo ni lazima uweze kufuata taratibu hizo, mtazamaji wa Yagomba TV. Yako mambo mengi ya kuweza kufuata, lakini chanjo ni muhimu. Kuku anahitaji chanjo kama kinga. Zipo chanjo za aina mbalimbali. Kwa hiyo lakini kuna chanjo ambazo ni muhimu zaidi. Kuna chanjo hiyo ya mdondo au kideri, kuna chanjo ya ndui, zipo zote hizo. Kuna chanjo, kuna Newcastle, kuna gumboro, kuna chanjo ndui. Kwa hiyo vitu kama hivyo, chanjo lazima uweze kuzingatia. Ukizingatia hivyo utasababisha kuku wako wawe na afya nzuri na uweze kuletea manufaa wewe mfugaji, haijalishi ni wa kienyeji au wa kisasa kama anavyosema. Lakini vitu vingine pia vya kuzingatia, mtazamaji wa Yagomba TV, katika mradi wako unapaswa uweze kutunza kumbukumbu. Lazima uwe unatunza kumbukumbu. Kuna baadhi ya wafugaji wengi umekuta hawatunzi kumbukumbu yoyote. Mtu anafanya biashara yake pale, labda kama ni kuku anataga au hawatagi au kwa ajili ya nyama na vitu kama hivyo, lakini anauza, lakini kumbukumbu zake hazitunzi, kwa sababu akiona kitu fulani kimetokea hapo, faida fulani kiasi fulani, hatunzi kumbukumbu. Kwa hiyo ile inamsababishia yeye, mtazamaji wa Yagomba TV, asiweze kujua ni kwa kiasi gani ameweza kuingiza hasara kiasi gani. Kwa hiyo lazima utunze kumbukumbu, hata kama mradi wako ulifeli kwa wakati huo, je, wakati mwingine unatakiwa ufanye nini? Kwa hiyo lazima kama mfugaji lazima uwe mtunzaji mzuri sana wa kumbukumbu. Yako mambo mengi sana. Lakini unaweza swala lingine pia unaweza ukapanga kuku wako kulingana na makundi, kuweka katika makundi. Kwa mfano kuna wengine wana age fulani, wana umri fulani, na wengine wana umri fulani. Kwa hiyo lazima ujue kwamba okay, kama ni banda moja umeweka umri tofauti lakini umewatenga, lazima ujue kwamba kizazi hichi nimeweza kupata kiasi gani, kizazi kinachokuja nimeweza kupata kiasi gani. Hivyo ni vitu vya kuweza kuzingatia, na hii itakurahisishia wewe kujua kwamba okay, huu mradi huu nimepata faida au hasara. Sio hivyo tu, kuna kitu kingine cha kuzingatia ili mfugaji mzuri, boresha lishe, chakula. Chakula unachowapa basi kiboreshe, kiwe kizuri na kiweze kuwa na tija kwa kuku anaweza kula, na kuku anapokula vizuri lazima kuweze kuletea mazao mazuri. Yako vitu vingi, sisi kutaja vyote, lakini kuna masuala ya kuhusu mahesabu, ya kuhusu kile unachokifanya project yako, lakini lazima ugawane mapato yale unayopata na kuweza kuwawezesha vile vile pia waweze kuishi. Kuna baadhi ya wajasiriamali wengi wamekuwa wakipata pesa anataka ale yote na mradi au nusu ya kiasi fulani hawezi kutumia pasipo kujua kwamba anaweza kaathiri mradi huko. Kwa hiyo lazima mradi wako uwe katika misingi mizuri. Yako mambo ni mengi, lakini haya hapo ni mambo ya msingi, mtazamaji wa Yagomba TV. Niseme tu usisahau kusubscribe, lakini kama utakapenda unaweza kunitafuta katika namba ya simu itapita kwenye skrini yako hapo, ambayo ni 0762 956 366 kama utapenda. Ni hii ni kwa wale watakaopenda, sio lazima, lakini kwa wale wanaopenda basi unaweza kutafuta hapo. Utajifunza na popote pale ulipo, naweza kufundisha jinsi ya kuweza kutengeneza sabuni za mche, za maji, sabuni aina zote naweza kufundisha. Lakini vile vile pia naweza kufundisha jinsi ya kutengeneza chakula cha kuku, au nyama au wa kisasa, ukaelewa vizuri hata kama kwa mbali una umbali kiasi gani. Kwa kutumia WhatsApp, kwa simu unaweza kuelekeza, maelekezo watu wengi sana na wanaweza kufahamu. Lakini yako mambo ni mengi, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa mishumaa, mambo mengi sana ambayo anaweza kukupa wewe mtazamaji wa Yagomba TV. Make sure usisahau kusubscribe.
Asante kuangalia Yagomba TV.
Nashukuru sana pia, endelea kuangalia Yagomba.
Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel.